Refresh.
Tunavuka kutoka Bongo Flava tunaenda zetu kwenye Bongo Movie, na ukizungumzia wasanii wa kike wa Bongo Movie ambao wanafanya vizuri sana, na huwezi acha kumtaja Shamsa Ford, moja kati ya wasanii ambao wanatoka kwenye kiwanda cha movie ambao wanafanya poa sana. I hope hata ukiangaliaga movie zake huyu bidada unakuwa una enjoy sana kwa sababu anavaga uhalisia sana na anafanya vizuri sana. So leo kwenye Refresh tumeona tupige naye mastori bwana dada yetu Shamsa Ford kuhusiana na ile clip aliyokuwa ameposti akiwa anaosha gari, na alikuwa ameandika ujumbe mzito sana kwamba kipindi cha nyuma maisha yake yalikuwa magumu sana na ilimfanya mpaka akauza gari, unanielewa bwana, akaanza tena kupanda boda boda, kutumia bajaji, kutumia taxi, lakini yote hiyo ni usafiri unajua, na sisi tunautumia kila siku, lakini kwake ilikuwa sio kitu cha kawaida na maisha yake yalikuwa magumu. So tumepiga naye story kwenye Refresh, hebu atuchane kwa nini aliandika vile, nini tatizo Shamsa Ford.
Lengo langu kubwa mpaka nilivyopost ile gari kati naiosha na nikaandika yale maneno mazito, ilikuwa ni kwanza kuwagusa watu ambao hawajulikani. Kuna watu ambao hawajulikani, wako huko chini, wana matatizo, wanapitia matatizo mengi sana. Lakini wakikuona mtu maarufu kama Shamsa naye anapitia tatizo hili, kwa unampa nguvu pia na yeye ya kuinuka, kusema kumbe matatizo ni kwa kila mtu. Sio kama nilikuwa sina gari, nilikuwa na gari lakini niliuza. Nilikuwa na Nissan X-Ray, ilikuwa new modern, nikaiuza, ilikuwa nyekundu, nikaiuza. Kuiuza kwa sababu nilikuwa na matatizo ambayo nilikuwa natakiwa ni yasolve. Kwa hiyo nilikuwa haina haja mimi kuendelea kuwa na gari akati huku labda mtoto wangu karudishwa shule ada. Na kweli maisha yalinipiga, si uongo. Maisha yalinipiga sana kwa kipindi kile. Ndo nilikuwa najaribu kusimama, ndo kipindi ambacho nilikuwa nimetoka kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. Mimi nishe kukosa yani mimi nishe kulala na mwanangu chini, nimelala naye kabisa hivi.
Shamsa chini kabisa.
I swear upon my living God, nishe kulala chini na mtoto wangu kabisa hivi, tena kwa rafiki. Of course inauma, you are a star. Shamsa Ford, mtu anapishana huko kwenye boda boda, kwenye nini, na kwa kidogo inaumiza, lakini sasa utafanyaje? Utaforce maisha huwezi. Kwa nikaa natumia bajaji, na siku nyingine tena bajaji nilikuwa nakosa.
Shamsa.
I'm telling you, unajua bora niweke wazi tu, niongee wazi, kwa sababu sisi mastaa wengi tunajuana, tuna changamoto nyingi. Yaani wengi tu sema wana feki feki wengi. Wengi wao usone hivi ndugu yangu wanapendeza kutwa mawigi wanakopa. Wanadaiwa, yani wanadaiwa sana, wengi wanadaiwa madukani huko nguo, usone wanapendeza. Kama hivyo kuna siku nakumbuka tulikuwa Mlimani City, kulikuwa kuna hali ya nyeupe imepaki nyuma. Yes. Nitakuonyesha picha yake ninayo hapa. Akaniambia mama tupige picha hapa. Hii gari naipenda sana, naipenda sana hali. Kama naipenda sana, mama utanunua. Ni kama tupige mwanangu. Hatuna mbele wala nyuma. Hapo Mlimani City tumeshuka na bajaji. Kwa hiyo naweza nikasema nimvizie tu ningecho kwake nimuone ana swali. Utasikia anasema Mungu mpe mama gari. Sio namuomba mpe Mungu mpe mama gari. Basi nikasema kumbe hiki kitu kinamuumiza mwanangu. Sababu kuna kipindi kabisa nikata tele school bus kuja kumchukua kwa ajili ya usafiri kupunguza gharama. Kwa hiyo ikabidi nikate ile school bus kabisa mimi namfuata na kibali changu kama yes. Kwa hiyo nikazidi kupambana, au vikazi vinafunguka, unapata kazi huku huku, na ilikuja kunisaidia zaidi nilipokuja kupata tangazo kwenye hivyo. Kwa hiyo nikapata hela za kuzidi kujichanga. Kwa hiyo nikasema acha ninunue gari. Nikasema tena Mungu nataka ninunue gari ambayo naipenda mtoto wangu.
Lakini unajua bwana, unapopitia kwenye vitu vigumu, kuna washikaji ambao ndo wanakuwepo karibu yako, inaweza ikawa ndugu zako, inaweza ikawa wanao au rafiki zako. Sasa wakati Shamsa anapitia iko kipindi kigumu cha nyuma, nataka kujua kwamba ni wakina nani ambao walikuwa karibu yako na hawakuacha japokuwa ulikuwa unapitia wakati mgumu sana.
Kwanza kabisa namshukuru mamangu alikuwepo na mimi. Lakini wa pili namshukuru sana mtoto wangu kwa kunipa moyo. Na kakangu Juma ambaye ni Deva Tax. Yes, ambaye ndo sometimes ambaye kakangu, dadangu, bwana usipande bajaji, mimi nakuja kukuchukua twende huko. Yeye ananitembeza na gari yake, siweki hata 100, maskini ya Mungu. Na kuna mwingine kakangu anaitwa Badi. Huyo Badi ndo gari yangu ambayo ilikuwa ni Nissan X-Ray hiyo nilikuwa naendesha, nitaka kudhulumiwa, nilikuwa Zanzibar. Yeye ndo alitoka kwa nauli yake, kwa kile kitu chake akaenda akapambana mpaka ikawa kwa mikono yangu. Ni Deva Taxi tu, imagine, sijui na ule kapata wapi. Na mwingine, mtu mwingine ni mdogo wangu ambaye ni mdogo, naweza nataka kutumia neno mfanyakazi wangu, najisikia vibaya kwa sababu naona alishakuwa zaidi ya ndugu kwangu. Mdogo wangu Meki, yeye nilikuwa nalala naye kwenye kitanda kimoja, mimi na mtoto wangu. Kitanda kimoja yani. Nikisema kitanda kimoja, kitanda na mradi kitanda, na kana naye mfanyakazi, imagine. Anakuambia dada, sasa hivi hali yako sio nzuri.
Usinipe mshahara sasa hivi. Nimekaa naye hivyo, tunakula, tunafanyaje, kitanda kimoja mimi na mtoto wangu tunalala. So ni mtoto ambaye pia namthamini sana, hata nikoseaje, yani kikweli nathamini sana, nathamini mno kupitiliza. Na pia dada yangu ambaye niko naye dukani, Naskela, huyo ni kama mama yangu naweza nikasema. Yaani ananipenda mimi kama nilivyo and nothing else kabisa, si nikuelezeje. Yaani ananipenda hivi nilivyo, dadangu wa dukani. Yaani ni mtu anayeniambia pia anaweza akakaa kama Shamsa, sasa biashara haijaenda sawa, hebu usinipe mshahara. Au anakuambia kwanza wape watoto nyumbani mshahara. Mimi na wafanyakazi wawili nyumbani. Unaweza kuona kazi nyingi hamna, lakini ni kwa sababu tu ya ubinadamu wangu siwezi kumtoa yule nikamwacha, unaona wote wanatafuta riski. Yeah. Kwa watu kikweli naombaga Mungu anipe kile kikubwa niweze kuonesha thamani yangu. Yaani kwamba nathamini walichokifanya kwangu. Yaani natamani. Lakini kikubwa kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa.
Du, pole sana, usilie, haya ndio maisha dadangu. Maisha, we ni super woman. Acha kulia. Tunatakiwa tukaze, usilie dadangu, dada Shamsa, pole. Pole jamani, pole. Lakini pia Shamsa amewajibu wale ambao walikuwa wanasema maisha yake yamekuwa magumu kwa sababu alikuwa anahongwa. Yes, unajua walimwengu bwana, akishakuona unapitia wakati mgumu wanatengeneza story. Hem, tuchane kuhusiana na hii. Unawaambiaje wale ambao wanasema kwamba ulianza kuwa na maisha magumu kwa sababu sasa zile hela za kuhongwa zikawa hazipo? Hii imekaaje hii?
Mimi ni mwanamke ambaye napambana mwenyewe. Nikisema napambana pambana. Labda sijui Mungu alivyoniumba, sinaga bahati ya kuongwa. Hata kama wenzangu kamwagiwa milioni 50 hapo 100, mimi sina
Range.
Mimi kikweli ni mpaka nipige mzigo mwenyewe, nihangaike mwenyewe hivyo ndo napata. Labda ndo hivyo nyota yangu. Mimi mwezi wa 7 31. Nyota yangu mimi ni Simba. Simba mwenyewe yani. Na Simba jike ndo nasema natafuta chakula. Kwa hiyo mimi nishaanza kuingia mzigoni mwenyewe, natafuta chakula mwenyewe. Hivyo kwa ile pia inanipaga ujeuri, sababu sipendi mtu mimi anidharau. Hasa mwanaume matajiri. Yaani mtu anakudharau, anakunyima uhuru wako, anakunyima amani kisa tu anakuletea ugali. Kwani ugali mimi nashindwa kutafuta? Mtu anakualika uende kwenye shughuli yake, hajui unapitia nini ndani. Hajui kumbe mimi mwenzake nina shida. Mwisho wa siku mtu anaongea, binadamu kaumbwa kuongea kumhukumu mtu bila kujua anapitia nini. Ah, yule haji kwenye shughuli za watu. Yule sijui hiki na hiki. Kumbe hajui mimi mwenzie humu ndani nalia, natafuta ugali tu wa watoto wangu. Kwa mwisho wa siku mimi pia nimejifunza kupitia matatizo yangu, nimejifunza kuwaelewa watu wengine, nimejifunza kutowahukumu watu. Hali ni bei ni gari ndogo sana kwa watu ambao wenye magari yao. Ina thamani ndogo, lakini kwangu ni kubwa kwa sababu na historia nayo. Ndio maana naithamini na naiheshimu sana, ni nguvu yangu mwenyewe.
Sio ya kuhongwa.
Hata kidogo sina bahati ya kuongwa dadako.
Ukimbilii range.
Na nitatoka hapo nitaenda sehemu nyingine Mungu akinijalia, lakini kwanza nimalize kubwa ambalo nimelianzisha inshallah. Yes.
Jenga nini?
Of course, nyumba ni kila kitu my dear. Kwa hiyo nikimaliza niloli, yani ndio nafsi yangu itafanya wow. Sasa mimi kweli ni superwoman.
Kuna watu wanaamini mastaa hamkosi chakula. Kuna watu
Na ndio maana nikikutaga message DM mtu anakuambia Shamsa, naomba nisaidie nyumba yangu inauzwa na shida milioni 10. Da. Shamsa, naomba nisaidie mtaji. Da. Mwenye anajikongoja madira pambe. Yaani wanatuonaga sisi tuna maisha makubwa. Wasidanganyike na mitandao. Mitandao wengi wana fake fake. Yaani hamna lolote.
kutana na comment zile mastaa mara nyingi ambao wanajisifia na hela. Oh, comment zile chini zinakuja. Alafu mkiumwa mwanze kusema tuwachangie.
Wachangie. Tunarudi kwao maskini. Sasa mimi maisha yangu nimejiweka wazi. Kesho na tatizo nikiomba Tanzania nichangie watashindwa.
Namshukuru sana kaka Dennis Outfits kutokea pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Fika pale kwa ajili ya kupata tracks zako kali sana kwa shilingi 45,000 tu. Shout out to David Sportswear kutokea Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti Idrisa. Fika pale chukua raba yako kali sana.
Refresh.